Naam, bismillahir rahmanir rahim. Ni Harith Othman Nkussa Sanda na Hato Ibn Mriva, na hapa ni eneo la Naam Ilazo Dodoma, na aliyoko hapa ni Alhaji Othman Ibn Hoti. Huyu ni afisa katika ofisi ya Mufti makao makuu Dodoma. Hapa kilichoko ni mradi mkubwa wa uchimbaji wa kisima naam, ni mwendelezo, maana yake mambo yameanza muda mrefu. Naamini kisima cha 10 na kitu hiki ambacho kinachimbwa kwa hisani kubwa ya ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania. Ndio mimi Harith Othman, msemaji maalum wa Mufti, na huu ni mkakati maalum. Leo tarehe ngapi mkubwa? 26 Dodoma na duniani kote. Na hii ni kabla salatul asri saa 9 na dakika 15. Alhaji Othman Hoti, kilichoko hapa ni nini? Alafu tuzungushe kule mashine kubwa inapoendelea kufanya kazi.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, kama alivyotambulisha Dr. Harith Nkussa, msemaji wa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, hapa tuko Dodoma. Tuko Dodoma na tuko live alhamdulillah. Leo kisima kingine tunachimba hapa Ilazo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana. Mheshimiwa Mufti wa Tanzania anataka kuona jamii yote ya Kitanzania bila kubagua wanapata huduma ya maji. Maji haya tunayachimba hapa, lakini yatatumika kwa ajili ya jamii yote ambayo iko hapa. Na muda si mrefu nitaliruhusu gari hili lianze kuchimba maji kwa idhini ambayo nimepewa na Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Wambwana. Kwa hivyo muda si mrefu wanaseti mitambo, alafu tutaruhusu gari hili lianze kuchimba maji. Nadhani mnaona eneo hili bado shughuli ya uchimbaji haijaanza. Kwa hiyo muda si mrefu jambo hili litakwenda hewani kwa uchimbaji huu wa kisima. Na kisima hiki nadhani mita zisizopungua mita 170 mpaka mita 200 kutokana na water table iliyoko hapa Dodoma. Jambo hili ni endelevu na linafanyika nchi nzima kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania Shehe Abubakar Zuberi bin Ali Mbwana. Naam. Itachukua? Naam, engineer, hivi itachukua muda gani hapa mpaka kukamilisha kisima chetu? Maana tuna uzoefu wa maeneo mengine kwamba muda ni siku, ndani ya siku iliyofuata tunamaliza kazi. Hapa kazi itachukua muda gani?
Hapo sijajua kama ni mita ngapi, lakini mimi nahisi kama kuanzia leo kesho naweza tukamaliza.
Naam, kwa experience ulionayo, kwa sababu Dodoma umechimba maji na tumechimba msikiti wa Madina pale na baadhi ya maeneo mengine. Nadhani hapa bado tuko Dodoma. Hebu tuambie kwa uzoefu wako.
Formation kama ya mtaa huu sio mbaya kwa maji, kwa hiyo uhakika wa maji upo.
Naam, tunaye mtaalamu mwingine hapa ambaye ndio mara nyingi tutafuatana naye katika programu hii ya maji. Atuambie kwa hali ambayo amefanya tathmini hapa. Anatuambiaje katika kisima hiki hapa? Hali itakuwaje mpaka kukamilisha kwake? Unatuambiaje hali hapa ambayo unaiona wewe mwenyewe?
Hapa tunategemea kupata maji kuanzia mita 180 mpaka 240, na tunategemea hii kazi kufanya kwa muda wa siku 2 itakuwa imekwisha kabisa.
Naam, kama nilivyotangulia kusema, Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Wambwana, mufti wetu wa Tanzania, anaitazama jamii katika mahitaji mbalimbali. Nadhani katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani mmeona juhudi kubwa ambayo anayoifanya. Tuligawa tende, lakini pia tumetoa iftar. Mheshimiwa Mufti huwa mara nyingi anapenda tugawe vyakula watu wakapike wenyewe nyumbani, lakini Kushoto, kata kushoto unaona. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sasa tutatoa ruksa kwa operator wa chombo hiki ili akiruhusu chombo hiki kianze kuchimba maji kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kwa amri ya Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania, baada ya kukamilika kufanya tathmini ya mahitaji ya maji katika eneo hili. Kama nilivyosema hapo awali, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ameamua kuondoa changamoto ya maji katika jamii, na Mheshimiwa Mufti ana kazi nyingi na amezigawa kutokana na watu wake katika ofisi yake. Eneo la maji, mimi ndio mwenyekiti wake, naitwa Alhaji Othman Hoti ambaye ni afisa mipango na mahusiano ya umma katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania makao makuu Dodoma. Leo tutachimba kisima hiki katika eneo hili la Ilazo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hii ni Ramadhani. Mwenyezi Mungu mtukufu atatupa maji hapa kama alivyotupa katika maeneo mengine. Operator anaweka sawa chombo hiki, alafu tutafanya. Mufti anatuambia kama una kheri yoyote unaweza kufanya, basi fanya pale ambapo unaweza kufanya. Mwenyezi Mungu mtukufu atakulipa kwa kile ambacho wewe umetia nia. Tunao wafadhili, lakini sisi wenyewe ndio wafadhili wakubwa wa mradi huu wa visima vya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Wambwana. Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, kwa hivyo tushikamane kumwombea sana Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Wambwana, mufti mwenye dhamira ya dhati katika kuongoza Waislamu katika nchi yetu ya Tanzania na jamii kwa ujumla. Mufti wetu huyu hana ubaguzi. Kikubwa kirefu ambacho kitadumu hapa miaka na miaka. Sisi tutaondoka, watakuja watoto wetu, watakuja vijukuu na vitukuu. Yote haya ni baraka za Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Wambwana. Nadhani mmeona huko wilaya ya Chemba na Kondoa, maji ilikuwa ni tatizo kubwa katika baadhi ya maeneo ambapo watu wengi wamethubutu, lakini hawakuweza kufanikiwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu mtukufu atatujalia khair na baraka katika eneo hili adhimu kabisa. Kwa hivyo chombo kama hicho ndio tayari kimeshasetiwa, muda si mrefu tunatoboa maji. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama hapo awali tulivyojaribu kutambulisha, mimi naitwa Alhaji Othman Hoti, ni afisa mipango na mahusiano ya umma katika ofisi ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania makao makuu Dodoma. Leo ni tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 2025 Ramadhani. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa afya njema, tunaenda kumalizia mwezi wetu mtukufu huu wa Ramadhani. Hivyo basi, kama nilivyojaribu kutangulia kueleza hapo awali ni kwamba Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ana dhamira ya dhati katika kuondoa tatizo la maji katika jamii ya Watanzania. Na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania hana ubaguzi kama nilivyojaribu kueleza, ni kwamba maji haya yanatumika na watu wote. Leo tuko Ilazo. Nadhani wiki mbili tatu zilizopita, nadhani mnakumbuka tulikuwa tuko maeneo ya Goima, Songolo, Churuku pamoja na eneo la Itolwa. Alhamdulillah, kote huko tumefanikisha jambo hili la maji ambayo Mheshimiwa Mufti wa Tanzania ndiyo mdhamini mkuu wa jambo hilo, na sisi ni wasaidizi wake ambao wanatuagiza pale ambapo kunakuwa kuna shida ya maji, tunafanya tathmini na tunafanikisha jambo hilo. Kipekee nimshukuru Dr. Harith Nkussa, mwandishi maalum wa Mufti wa Tanzania, lakini pia ndio mratibu wa kitaifa wa upandaji wa miti.
Nadhani mnafahamu umuhimu mkubwa wa miti katika nchi yetu ya Tanzania au katika dunia kwa ujumla. Miti ni uhai, miti inatutengenezea hewa ambayo ni nzuri kabisa kwa ajili ya vizazi ambavyo viko hapa duniani. Dr. Harith Nkussa anafanya kazi hiyo kubwa chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Mufti wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zuberi Ali Mbwana, na yeye pia tunaongozana naye hatua kwa hatua katika mambo haya ya kheri katika jamii. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.